Sipendi sana kuliongelea hili kwenye media na kwa sababu mhusika ameshaliongelea, lakini pia niwaombe tu Watanzania na waumini wa Ufufuo na Uzima wapunguze jazba. Sisi Wakristo watu tuliookoka, kila kitu kinachotokea huwa tunamuita Mungu basi. Kwa hiyo wengi wanapenda kujua ni kweli sio kweli, ni yeye au sio yeye. Mi binafsi sipendi sana kuliongelea hilo, lakini kwenye Biblia we used to see so many mistakes kwa watumishi na tunaangalia Mungu anafundisha nini. For me, mimi kuna maisha ya nyuma kidogo ni prophet na mtumikia Mungu, we used to do some mistakes also. Kwa hiyo hata mimi sio mtakatifu sana, ni karama tu Mungu ameweka hapo. Kwa sipendi sana kuongelea, lakini kitu kikubwa ambacho nakipenda kukiongea ni kwamba kuna Biblia kuna watu walikuwa wanamkosea Mungu, hata kama ni kweli. Sasa naongelea hata kama ni yeye kweli Gwajima kwenye ile video, kwa sababu yeye kasema sio yeye. Kwa mimi nasema hata kama ni yeye, kwenye Biblia tu kuna watu walikuwa wanakosea na Mungu alikuwa anafundisha msiwaonyeshe vidole wanapokosea. Natoa mfano wa Nuhu, jenga safina, alifanya tukio kubwa sana la kuokoa watu waliomwamini Mungu na wanyama. Sawa sawa kama Gwajima amehubiri sana, amewasaidia sana watu wengi. Inapotokea bad report kama hii, haimaanishi nyinyi mnatakiwa mumponde na kusahau yale 99 yote mkalikumbuka ili moja. That is too bad. Kibinadamu kwanza na kiroho. Kwa Biblia Nuhu alipomaliza ile mashua ilipokuwa kwenye ile meli ilipokuja kuwa juu ya mlima, baada ya maisha yale na gharika lile, akanywa pombe. Biblia inasema alipokunywa pombe akalewa, akavua nguo kauchi. Na watoto wake, mtoto wake mmoja alimuona akiwa uchi akacheka sana, baba huyu hapa yuko uchi. Lakini kuna watoto wawili walipomuona babao yuko uchi, wao hawakumcheka, walichukua nguo wakaenda akamvalisha. Mungu akamlaani yule mtoto aliyecheka na akawabariki wale ambao kucheka. Sasa kosa la mtu aliyecheka ni lipi wakati kama mtu yuko uchi kweli? Kosa la mtu aliyecheka ni lipi wakati kama mtu kweli kafanya upuuzi? Ni baba lakini kafanya upuuzi. Inamaanisha yule alikuwa anamwangalia baba yake katika ulimwengu wa nyama. Lakini wale watoto wengine walimwangalia baba yao katika ulimwengu, katika pande mbili, waliangalia katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Walijua kivyovyote hata tukimcheka huyu baba hawezi kubadilika, atabaki kuwa baba yetu. Kivyovyote huyu tunayemcheka sasa hivi hatobadilika, ni baba yetu. Lakini kwa mambo aliyofanya kujenga safina, nimcheke kisa ameanguka yuko uchi, acha nimvalishe nguo. Mungu anaonyesha ni mlaani yule mtoto aliyecheka. Ndio Biblia inasema, sio mimi. Sasa wewe unapomwona mtumishi wa Mungu, hata kama kweli Prophet Shillah unamwona sijui kafanya kitu fulani, sijui unamwona Mtalemo kafanya kitu fulani, sijui Prophet Frank Kilao unamwona kafanya kitu fulani, sijui Prophet Shepherd Bushiri unaona kafanya kitu fulani, Benini, TB Joshua, any man of God, never ever speak against men of God. Usimuongelee vibaya, kwa sababu Mungu alikuwa anafundisha pale kwenye maisha yetu ya sasa hivi. Mnapoenda kanisani kama watoto, mpo katika makundi matatu ya wale watoto. Manake wewe shetani anaweza kukutumia kwa ajili ya kucheka tukio lolote, lakini mwingine kwa ajili ya kuficha hata uovu au udhaifu. Mimi limeniathiri kwa sababu hata comments nazoona Instagram watu wanatuhisi sisi wote tuko hivyo ni na nini, lakini kitu ambacho na encourage wa Kristo na watu ambao mnaona video kama hii, prophet au apostle au pastor ni normal human being. Mimi unaweza nikakutukana siku nikiwa na hasira, nikiwa sipo kiroho. Mimi naweza nikakusema, mimi naweza nikafanya kitu ambacho hakipo sahihi. Na ukiangalia hata Biblia, Yesu alifunga siku 40, na ile siku ya 40 ndipo pepo mchafu akaenda akamjaribu, akaanza cha kwanza, akamwambia badilisha jiwe ile mkate. Yesu akamwambia imeandikwa hatutaishi sijui kwa mkate bali kwa neno la Mungu. Yesu kumbuka ndo anafanyia kituko. Biblia inasema yule nyoka akamchukua Yesu akampeleka juu hadi kwenye kinara. Kamchukuaje Yesu na ana manguvu yote yale? Kwa hiyo it's possible hata mtu anaweza akachukua kazi anaifanya Gwajima ina vita. Kwa hiyo sijasema yeye ni yeye, hata kama ni yeye, ile kazi ina vita kubwa. Inaweza hata akili yake ikachukuliwa siku moja tu kumdhalilisha. Gwajima ana nguvu kumzidi Ayubu kwenye Biblia, aliyevumilia mateso na akatandikwa kweli kweli Ayubu. Kwa hiyo hata mimi usishangae siku ukaona na mimi movie yangu imetoka. Nakataa katika jina la Yesu, haitatokea.
Wewe kama ni muumini wa Gwajima unaanza kurusha jiwe, unataka laana. Tena mimi ningekuwa ni wewe ningerudi kanisani kwa kumshukuru Mungu hata hajafa. Kuhusu Gwajima, case closed. Usisikilize. Kama una ile video futa. Yeye ni kweli waandishi wa habari wengi leo wamenitafuta kwa sababu Nabii Bushiri ni yuko katika viwango ambavyo amefanya vitu vingi ambavyo mimi pia natamani kuja kuvifanya, bado sijafikia. Na kitendo cha mtu kama kuniweka kwenye ukurasa wake ni upendo wa hali ya juu uliopitiliza, kwa sababu hakuna sijui useme nimempa hela, nimemlipa, hakuna vitu kama hivyo. Ni ana upendo uliopitiliza, excess love, tunasema adore, ana upendo anavyoona kazi ya Mungu inafanyika. Kwa hiyo alinipigia simu, alinifundisha mambo mengi sana, alinionya pia kuna baadhi ya mistakes ambazo huwa zinatokea kwenye huduma, ananiombea mara kwa mara, lakini pia aliniagiza kwamba anamtuma mtoto wake Jumapili hii Dar es Salaam. Kwa hiyo kama unatazama pia video hii, hakikisha hii weka sana akilini mwako. Jumapili hii KBZ Hotel iko Bamaga Mwenge, ibada inaisha mapema. Kama una mitindo ya kwenda kanisani saa 7 hata usije. Nabii Bushiri amemtuma mtoto wake Tanzania. Ukiingia sasa kwenye ukurasa wake wa Shepherd Bushiri Instagram na ukurasa wake wenye zaidi ya watu milioni 2 Facebook, utaona Prophet Shepherd Bushiri ameposti na akaunti yake iko verified. Ameandika kwamba amemtuma mtoto wake nchini Tanzania, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuunga mkono na special things ambazo zitatokea Jumapili. Na kitu kikubwa ambacho ameniambia, aliniambia hii Jumapili ya tarehe 12 hii ni Jumapili pekee ambayo inaenda kuponya watu. Kwa kama kuna mtu anaweza kudoji sana ibada, hakikisha ibada hii asidoji. Aliniambia hivyo. Sasa ukiona mtumishi mkubwa kama yule wa Mungu amepost kwenye mtandao afu mimi ninazuia watu wa media msije kuniona, nakuwa nakosea. Ndio maana nimewaruhusu wote mje kuniona. Lazima nipeleke habari zile njema alizozisema ziwafikie Watanzania. Ameniambia ni Jumapili pekee ambayo inaweza kuponya watu magonjwa. Na hakuna kitu baba huyu anakitabirika kije kutokea. Ametabiri hadi tetemeko la Bukoba na lilitokea. Kwa maana nyingine amesema Jumapili hii wagonjwa wengi watapona. Jumapili ameniambia watu wengi ambao wanahitaji kuponywa kwenye biashara zao. Yaani amesema inaitwa ni Jumapili ya njoo muone Yesu mponyaji. Kwa kutakuwa kuna artist anatokea nje ya nchi, kutakuja wageni wengi kutoka South Africa na maisha ya Tanzania wengi yatabadilika. Ibada itaanza saa 1 asubuhi na itaisha saa 7 mchana.